Naam, mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa ni saa 6 na dakika 44 kwa mujibu wa saa yangu hapa. Moja kwa moja nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Usiku huu kuna nini? Kumbuka mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, tayari ishaingia tarehe 24 ya mwezi wa tatu. Na hivi sasa ikiwa ni saa 7 kasoro, imenilazimu kufika ndani ya uwanja huu wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, kuona kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia saa 12 asubuhi. Je, yaliyomo yamo? Tuingie ndani ili tukaone maandalizi yapoje kuelekea katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambayo kesho washiriki 21 watarindima hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Unabakije nyumbani? Hem, tuende ndani tukaone mambo yakoje. Ndo naingia ndani hivyo. Mambo yako barabara kabisa. Tunaenda kuona maandalizi yakoje kuelekea katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Twende tukaone maandalizi yakoje. Mashallah, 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 mashallah. Oh, mashallah, mashallah, mashallah. Ni PBZ Bank, PBZ Bank. Mtazamaji ambaye unanitizama hivi sasa, niko tayari ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, niko ndani kabisa. Awali nilikuwa getini, nilipofika tu nikasema nikujuze ni kwapi hivi sasa. Hivi sasa muda unazidi kwenda, ikiwa ni saa 7 kasoro usiku wa manane, na kama nilivyokuambia, nimekuja kuangalia maandalizi ya musabaka huu mkubwa kabisa, mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani barani Afrika. Na ninachojionea hapa ni kwamba kila kitu kipo tayari, kila kitu kipo tayari. Yaani hata kama amri inakuja mashindano yafanyike saa 7 hii ya usiku, basi Alhikmah Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki, kila kitu kiko barabara kabisa. Hebu nikuonyeshe sehemu moja baada ya nyingine ambayo kesho na kikawaida huwa zinatumika. Sehemu hii ambayo unaiona mara nyingi kabisa ukiingia tu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, pengine wewe hutumiagi mlango huu, lakini huu ni mlango ambao unatumika kwa ajili ya watu mbalimbali mashuhuri sana sana na ama wachezaji kuingia. Kwa mashindano ya Alhikmah Foundation, kwa kuwa wao ndo wanakabidhiwa uwanja, kwa hiyo wageni mbalimbali wakubwa na wadogo watatumia mlango huu moja kwa moja ambao wanatumia wachezaji. Ukiingia tu, cha kwanza unachokutana nacho, unakutana na viti viko tayari, yani hakuna mbambamba, hakuna kusema kwamba asubuhi ndo tuanze kuandaa. Hivi viti kikawaida na mara nyingi sana washiriki baada ya kumalizika mashindano na ushiriki kwa ujumla huwa wanakuja kuketi hapa kwa ajili ya mambo zawadi na alkadhalika. Tutajua kesho kuanzia saa 12 asubuhi mpaka pale ambapo mashindano yatatamatika, tutaona ni kipi ambacho kitaendelea katika bango hili, lakini viti na kila kitu kiko tayari kabisa. Watu wa sauti pia kila kitu kipo tayari. Yani yule mzee wa takbir bila shaka mambo yake yako barabara kabisa. Watu wa sauti kila kitu kiko barabara kabisa, na wale ambao tayari mnakuwa mko juu hamwezi kuona kinachoendelea kule, tayari skrini hizi kubwa kabisa za usaidizi zishafungwa. Hivi sasa ninavyozungumza ni saa 7 kasoro, skrini zishafungwa na ziko tayari kwa ajili ya wale ambao kuhakikisha kile kinachoendelea kule kwa wasomaji unakiona, kwa sababu kule ni mbali. Moja kwa moja upande huu pia unaona mabango hayo viti viko tayari, matenti yashafungwa, watu wa sauti washaweka mambo yao, media mbalimbali zinaendelea kujaa, watu wanaweka mambo yao sawa na alikadhalika. Hapa watu wa sound Kila kitu kiko tayari, mabango mbalimbali ya wadhamini yako tayari. Kama ambavyo unaweza ukaona pia pitch hiyo ambayo wachezaji huwa wanaitumia katika mechi mbalimbali. Ndio huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Usije kadhani tuko sehemu nyingine, ambacho unachokiona hapa ndio uhalisia na ndio uwanja wa Benjamin Mkapa. Na elekea huku ili nikuonyeshe baadhi ya shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika katika jukwaa hili, na nikujuze tu kama ilivyo kawaida, kwa sababu hakuna kitu kigeni sana, labda utaratibu tu ubadilike wa mwaka huu, lakini kila mwaka kama ilivyo ada na desturi, mambo huwa kama yalivyo na ambavyo huwa yanapangiliwa. Hapa ni sehemu ambayo wanahabari watakuwa kwa ajili ya kuweka kamera zao. Hapa wanahabari, na kama unavyoona tayari stendi hii ya kamera ishawekwa hapa, ishasimikwa. Maana yake ni kwamba kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa wanahabari watakichukua na watakirusha, na TV mbalimbali zitakuwa mubashara alkadhalika. Moja kwa moja nikupeleke katika hili jukwaa nikuonyeshe kinaga ubaga kila ambacho kipo katika jukwaa hili. Ni kwambie tu kwamba kesho asibaki mtu nyumbani. Ukiangalia ndugu yangu, hebu angalia dude hili. Hii ni nguzo ambayo imebeba steji hii, ambayo steji hii ina hadhi ya kimataifa, sio Afrika tena. Hii steji ina hadhi ya kimataifa. Mimi napanda hapa katika steji hii yenye hadhi ya kimataifa, sio Afrika tena. Bwana, niko juu kabisa ya hii steji. Hapa kwa Kiarabu ameandika Msabaka Ifriqiya Al-Kubra lilQur'an Al-Karim, Alhikmah Foundation, Muassasat Alhikmah, mdhamini mkuu ni PIBZ. Bwana, niko hapa na tayari kila kitu kimekaa katika ustandard mkubwa sana. Cheki teknolojia ambayo inatumika katika mashindano haya. Cheki teknolojia ambayo inatumika. Hivi vitu ni nadra sana kwako mtazamaji kuviona, lakini hebu tazama teknolojia ambayo inatumika katika mashindano haya. Hizo zote ni kompyuta, hakuna janja janja. Hizo zote ni kompyuta, hakuna janja janja kabisa. Maana yake ni kwamba kila ambacho msomaji atakisoma na kila ambacho msomaji atakosea kinakuwa kinasoma moja kwa moja kwenye kompyuta na kila jaji anakiona. Kompyuta ziko tayari na viti viko tayari na IC ziko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msomaji hatokwi na jasho. Msomaji hatokwi na jasho. Lakini cha kumalizia katika jukwaa hili tayari speaker mic hizi mbili ziko tayari kabisa, na ishara hii ni kwamba hapa ndio ambapo atakuwa anakaa msomaji. Hapa ndio ambapo atakuwa anakaa msomaji. Ni lini? Ni kesho kuanzia saa 12 asubuhi. Hivi sasa ninaporipoti ni saa 7 na dakika 1. Hapa atakaa msomaji kesho. Hebu ngoja nijaribu kukaa japo sio level yangu. Kwa hiyo hapa jaji anaambiwa, jaji, kazi ni kwako. Vijana wanaanza. Jaji anamwambia sta'idh billah. Anaanza pale kijana. Unabakije vipi nyumbani, mtazamaji ambao unatizama? Hivi sasa ni usiku, mimi nakuonyesha kila kitu kipo katika hali yake ya ustandard. Ni wewe tu ambaye kuanzia saa 12 hakikisha uwe ushafika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukichelewa, kama unavyojua, uwanja utajaa, utabaki nje. Wahi mapema upate siti yako. Uwanja ukijaa unaweza ukafungwa. Wahi mapema mapema. Nimekuonyesha ili jukwaa na kila ambacho kipo. Ngoja nisikunyime mambo mengi sana, nikuonyeshe pia baadhi ya mambo ambayo tayari yameandaliwa, mabango mbalimbali na uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Viti vile pale vipo tayari kwa wewe ambaye unanitizama. Sehemu hii kikawaida ndio sehemu ambayo mara nyingi miaka yote hutumika kwa ajili ya wasomaji. Wasomaji wote ama washiriki 21 miaka yote huwa wanaketi hapa.
Wanaketi hapa 21 na mwaka huu washiriki watakuwa 21 kutoka katika nchi 19. Wataketi hapa na MC ama mwendesha shughuli atakuwa anamuita mmoja baada ya mwingine, na kila anayeitwa kama kawaida anatoka hapa chap, anaelekea pale, anachagua maswali yake kwa njia ya kielektroniki kabisa, kwa njia ya mfumo wa kisasa. Akishachagua na jaji anakuwa ameona, anaanza kuulizwa maswali. Kwa sehemu hii pia ambayo itatumika kwa ajili ya kukaa washiriki kabla ya kwenda kusoma pale iko tayari. Na huku ndani pia inawezekana ni sehemu ya kutolea huduma ambayo pengine inahitaji staha kidogo, na yenyewe pia iko tayari kama ambavyo unaona pako tayari kabisa, pako barabara. Uwanja wa Benjamin Mkapa pia uko tayari. Bwana, yale maskrini ambayo kwenye mpira huwa yanaonekana yanapitisha matangazo mbalimbali ndio haya hapa. Ni moja katika maendeleo ya uwanja huu kuhakikisha kwamba unakuwa wa kisasa. Sisi haya sio maudhui yetu kwa siku ya leo, iko siku tutakuja kuiangazia, lakini leo hii muda huu ikiwa ni saa 7 usiku tunakuonyesha kila ambacho tayari kipo tayari kwa ajili yako mtazamaji ambao unatufuatilia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo yote ni kuelekea kesho usiku wa kuamkia kesho saa 12, usibaki nyumbani. Hii sehemu bila shaka mara zote na aghlab huwa inatumika kwa ajili ya wanawake, huwa inatumika kwa ajili ya wanawake mbalimbali ambao ni mashuhuri na tayari washapata kadi pengine za viti maalum ama VIP, wanakuwa wanatumia sehemu hii. Na hata ukiangalia viti hivi vimepangwa katika mwelekeo wa kuelekea hivi, maana yake tayari kamati ya mashindano iliamua kutowaelekeza hivi, kwa sababu ikiwaelekeza hivi maana yake inawaelekeza kuangalia jukwaa kuu ama VIP, lakini kamati ikaona tuwaelekeze hivi. Kwa nini? Kule mbele ukiangalia kuna skrini, alikadhalika msomaji anakaa kule anakuwa anawaona. Kwa hiyo ni mkakati mzuri kabisa, na hata ukiangalia AC tayari zishafungwa, maana yake watakaokaa hapa ni watu wenye hadhi zao na ni watu ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya kadi maalum. Naendelea kukupitisha, nazunguka uwanja wote kwa haraka haraka ili tumalizie na kukujuza kwamba kila kitu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kiko tayari kwa ajili ya kesho, mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Skrini hizi pia iko tayari kwa ajili ya wale ambao watakuwa wamekaa kule jukwani kuona kila kinachoendelea, kwa sababu binadamu hatuna uwezo wa kuzumu vitu ambavyo viko mbali na vikaja karibuni, ila kupitia kamera inazumu, kamera inaleta matangazo na inamleta msomaji hapa, na unakuwa unaona kama vile upo karibu. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, kila kitu kipo tayari, unabaki vipi nyumbani? Hebu nikumalizie upande wa huku na kisha nikakuonyeshe pale tulipoingilia mwisho wa siku na kuambiaje usikose kesho kuanzia saa 12. Kila kitu kipo tayari ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Yes, baada ya kukuonyesha kila sehemu na kuhakikisha kwamba na kuhakikishia wewe ambaye umejihakikishia kesho haukosi kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Hivi sasa ni saa 7:11. Nimekuhakikishia kwamba kila kitu kipo tayari, unayesubiriwa ni wewe tu. Awali nilianzia hapa na ninamalizia hapa baada ya kukuonyesha kila sehemu na kila kitu ambacho kinahusiana na mashindano haya kuwa kipo tayari. Mimi naondoka hivi sasa na kesho kuanzia saa 10 kamili niko hapa. Wewe unakosaje? Ni mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Tukutane kesho hapa kuanzia saa 10, watu waanze kumiminika. Ukichelewa utakosa siti na usije ukamlaumu mtu. Utabaki nje, wahi mapema ili uje kupata siti yako mapema kabisa. Tena yule ambaye atawahi anaweza akapata bahati ya kukaa huku akawa anamuona Sheikh Nurdin Kishki na wageni wake. Tukutane kesho panapo majaliwa mapema kabisa asubuhi. Sio kesho, ni leo, kwa sababu leo sasa hivi tayari ni saa 7 na dakika 12 tarehe 24 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo tukutane leo majira ya saa 12 mapema kabisa asubuhi katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'an tukufu barani Afrika. Unakosaje sasa?